Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukueleza baadhi ya changamoto zetu ambazo zinatukabili katika mazingira yetu ya biashara. Mazingira yetu kwa kweli sio rafiki, hasa kipindi cha mvua. Kama kuna uwezekano, tunaomba tusaidie kupata vifaa vya kujistiri kipindi hicho kama maturubai. Ndugu mgeni rasmi, kwa kabila letu maombi mengine tunachuchumaa. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, hili ni soko pekee lenye wanawake watupu. Hili soko lina wanawake wajane. Hili soko lina wanawake wazee wenye umri wa miaka 75. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, sisi wafanyabiashara wote wa hili soko tuna vitambulisho vya ujasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, hili soko letu haturuhusu mtu kufanya biashara bila kitambulisho cha mjasiriamali. Kila anayeingia kuuza kufanya biashara tunafanya jitihada za kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali, na nikiwa mimi mwenyewe msimamizi kufuatilia kazi hiyo. Ndugu mgeni rasmi, kama ikikupendeza tunaomba kuwezeshwa mikopo midogo midogo yenye riba nafuu kupitia taasisi unayoisimamia Tulie Plus ili tuweze kukuza mitaji yetu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunapenda kukushukuru kwa kufika katika shughuli yetu, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ambayo umeyaacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Tunaomba sana kwa heshima utuzindulie shina letu na useme neno pamoja na nasaha zako kwa umma huu kupitia hadhara hii. Karibu sana, asante sana. Mungu akubariki. Mkono wa Mungu ukulinde uingiapo na kutoka. Imesomwa na Rehema Chengula.
CCM safi! CCM safi! Ndugu zangu, imesomwa risala hapa kuhusu kina mama wa Darajani, na pamoja na mengine yote walioyazungumza mle, wamezungumza changamoto mbili, nizizungumzie hizo alafu tumalize. Changamoto ya kwanza walioeleza ni kuhusu eneo lao wanaofanyia biashara, na kwamba kipindi cha mvua inakuwa kidogo changamoto kwa sababu wameweka vitu vya kujistiri na jua, lakini haviwezi kustiri mvua. Kwa hiyo nimemshukuru sana ndugu yetu aliyetupa eneo hapa, lakini sasa kuna hiyo changamoto kipindi cha mvua. Natambua wazi hili eneo si soko rasmi. Linajulikana sawa kwamba kuna watu wanafanya biashara hapo ndani, wanafanya ujasiriamali, wanajipatia kipato, na sisi wengine tunajipatia mahitaji, lakini si sehemu rasmi ya soko kwa sababu mwenye eneo yupo. Lakini sasa niombe upande wa halmashauri na mwakilishi wa mkurugenzi yuko hapa. Mwakilishi wa mkurugenzi, punga mkono ndo watu wajue uko hapa. Au apite kabisa, hamjamuona huyu. Apite. Karibu sana bwana.
Yangu wechukua, hata tufiche ya nini, maguongoza na ujua
Aya, ndugu wetu Mwakinda na wewe karibu. Mwenye soko. Ndugu mkurugenzi njoo hapa leo, unajua umepewa cheo kikubwa.
yangu wechukua,
Tusimame tu wote hapa.
nini maguongoza na ujua.
CCM oye! CCM safi! Sasa ndugu mwakilishi wa mkurugenzi, sisi wa Darajani hapa kama tulivyosema, mtu aliyetupa eneo amekubali sisi tuendelee kuwepo hapa na kina mama tunafanya biashara na tunashukuru Mungu, na vitambulisho vya ujasiriamali ambavyo mmetupa nyie, sisi hatuna wasiwasi, tuko na Mheshimiwa Rais na tumemuelewa sana sisi kina mama wa Darajani. Sasa jambo moja, mvua ikija watu kwanza wanashindwa kuja kununua kwa sababu wanajua ataloa, na sisi wenyewe wauzaji tunapata changamoto. Sisi tunaomba mtusaidie jambo moja tu, mturuhusu hili soko tuliwekee utaratibu mzuri. Kwa hiyo wewe, najua leo sitakupa kipaza sauti kwa sababu na mimi sitaki nikuweke mazingira ambayo utatakiwa kutoa majibu hapa, kwa sababu unajua utaratibu, usije ukajibu jambo afu umerudi ofisini unaambiwa sasa wewe unahamia sijui wapi huko kwa sababu umefanya mambo sio. Kwa hiyo ndugu zangu, ile changamoto tuliyosema Mimi na kaka yangu hapa tumekubaliana tuwaombe watu wa halmashauri wao wafanye kwa nafasi yao, waturuhusu tutengeneze soko likae vizuri. Wakifanya tu hivyo, kaka yangu aliyewapa eneo wala yeye hana wasiwasi wa kuweka hilo eneo likae vizuri, na mimi nitasaidiana naye ili tuwezeke hilo eneo likae vizuri, wakati wa mvua biashara iweze kufanyika. CCM oye! Asante sana kaka yangu. Kwa hiyo wewe sasa, sisi wawili tutasubiri majibu kutoka kwako. Na uzuri wake sisi hapa, si umesikia watu wanazungumzia uchaguzi, kwa tutarudi hapa kwenye kampeni. Sasa usituweke mazingira magumu ya kurudi hapa na mwezi wa 11 mvua zinakuwa zimeanza. Na hapa tutakuja na sisi tunaloa. Kwa hiyo tufikishie ujumbe ili soko letu likae vizuri. CCM oye! Aya, asante sana. Shukrani. Kwa hiyo hiyo changamoto ya kuwezeka soko tutawasiliana na upande wa mkurugenzi watupe utaratibu mzuri ili kina mama waweze kufanya biashara zao wakati wa jua, lakini pia wakati wa mvua. CCM hoye! Changamoto ya pili iliyozungumzwa imezungumzwa kuhusu kupata mikopo yenye riba nafuu. Sasa nimefurahi kwanza kufahamu kwamba kina mama wanafahamu kwamba kuna mikopo inatolewa ya riba nafuu. Sasa kwenye hili sikuja na wale watu wangu kwa sababu leo kwanza kuna msiba mahali, kwa hiyo wameenda huko ili wakashiriki msiba wakati sisi wengine tumekuja huku. Lakini pia zoezi letu la leo halikuwa linatoa fursa ya wao kuja kusema chochote, kwa hiyo nitawasemea, ila siku mtakapoenda ofisini mtawakuta wao wenyewe. Lakini nitawaagiza waje hapa wazungumze na kina mama ili kina mama wa soko la Darajani muweze kupata hiyo mikopo nafuu, muweze kujikimu, lakini pia mfanye biashara zenu kwa uendelevu zaidi, si ndio jamani? Kwa hiyo hata hiyo changamoto ya pili tutawatuma hapa Tulia Trust ili waje wawasikilize kina mama, lakini pia waje wawashauri namna ya kupata hiyo mikopo. Basi nadhani mtakubaliana vizuri, na wakati mwingine tutakapokuja hatutasikia tena changamoto ya kutokuwa na mikopo, si ndio kina mama? CCM oye! Nadhani ni hizo changamoto mbili ambazo zilikuwa zimeletwa. Sasa zoezi letu la leo, pamoja na haya yote tuliyosema, tuwashukuru sana kina mama tena wa Darajani kwa kutupa heshima Chama cha Mapinduzi na kuweka alama yetu hapa. CCM hoye! CCM hoye! Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa heshima hiyo, na mimi sasa niko tayari pamoja na viongozi kuzindua shina hili la Darajani. Asanteni sana.
Kama unavyong'ara Dr. Tulia Ackson ng'ara kwa ajili ya maendeleo zaidi. Nasema Mbeya sasa, Mbeya sasa iko ni mbele kwa mbele. Dr. Tulia hoye! Bado wako sasa.
Hao waache njia tupite. Joshua wasukume hao twende tunapita. Haya jamani tupite.